Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Harmonize bana. Ukipita katika ukurasa wa Harmonize wa Instagram pale kwenye Insta story utaona kuna picha ya noti ya 10,000 ambayo ina picha ya Harmonize bana, kama nilivyokusogezea hapo juu, unaona bana. Lakini Harmonize aliandika hivi: "One day inshallah", akaweka emoji za kushukuru one day inshallah bana. Kisha akaja akaandika mtonyo. Lakini Mange Kimambi bana amekuja na kuchukua picha hiyo kutoka katika Insta story ya Harmonize Harmonenga na kuweka katika app yake ya Mange Kimambi app na kuandika caption ambayo inakuandika ujumbe ambao unasema ya kwamba Harmonize anamaanisha ipo siku noti zitakuwa na picha ya sura yake. Harmonize anamaanisha ipo siku noti zitakuwa na picha ya sura yake bana. Akaendelea kwa kusema kwamba Harmonize atakuwa anaota, mwamsheni asije akajikojolea. Harmonize atakuwa anaota, mwamsheni asije akajikojolea bana. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Lakini na wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuzungumza kuhusiana na issue hiyo ya Harmonize bana, kuweka picha ya hela na kuweka picha yake kwenye noti hiyo ya 10,000 na kuandika inshallah one day, one day, one day inshallah, akaweka emoji zake safi kabisa za kushukuru. Lakini wadau kama huyu hapa alikuja akaanza kuweka komenti yake na kusema kwamba kama rais wa Madagascar alikuwa DJ hata siku moja atakuwa hakuwaza hata siku moja atakuwa rais na picha yake itakuwa kwenye noti. Lakini huyu hapa alikuja akasema lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sio dhambi kuota ndoto kubwa ya you never come tomorrow. Sio dhambi kuota ndoto kubwa ya you never come tomorrow. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mwambieni aache akili za bangi, mwambieni aache akili za bangi kwa usanii tu aweke kwenye pesa. Akaweka emoji za kucheka, acheni ujinga wa bongo. Kwa usanii tu aweke kwenye pesa, acheni ujinga wa bongo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba bila ndoto basi wewe hauko hai, bila ndoto basi wewe hauko hai. Kila la heri Konde, kwanza hatujui nini anamaanisha. Kila la heri Konde Boy, hatujui kwanza nini unamaanisha. Lakini huyu hapa alikuja akasemaje? Huyu alikuja kuweka komenti yake na kusema kwamba maisha yana foleni sana, inawezekana ikatokea na msiamini. Maisha yana foleni sana, inawezekana ikaje ikatokea na msije amini. Lakini huyu hapa yeye alikuja akasemaje? Mwekeni kopo asisumbuke kutoka nje, akaweka emoji za kucheka bana, eh? Eti mwekeni kopo bana asisumbuke kutoka nje. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kushangaa na kusema da, dunia inaenda kasi sana. Huyu alikuja akaweka emoji za kucheka na kusema kwamba hela za Konde zitatoka suni, akaweka emoji tena za kucheka. Sasa sijui atatumia wapi. Hela za Konde zinatoka suni. Sasa sijui atatumia wapi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba da mdomo koma, da mdomo koma. Lakini huyu alisema jeshi. Lakini huyu hapa alikuja akasema, akaandika na kusema kwamba akishapiga mihadarati huwezi mwambia chochote akakuelewa, akaweka emoji za kucheka. Akishapiga mihadarati huwezi mwambia chochote akakuelewa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kaka hizi zalau sasa, kaka hizi zalau sasa. Huyu aliweka emoji za kucheka, bangi mamae, sitoijaribu tena, sitaijaribu, bangi mamae, siwezi jaribu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu afungwe kidogo maana anaona sifa zimezidi. Huyu afungwe kidogo maana anaona sifa zimezidi. Lakini huyu aliweka komenti yake kwa kusema kwamba huyu sasa mpokonye ule mmea anaotumia, anakoelekea sio poa. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hizi bangi hizi jamani, hizi bangi hizi. Lakini huyu hapa alikuja akasema ishara, akamnyoshea mikono Harmonize. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba labda akae kwenye peji ya bangi, labda akae kwenye peji ya bangi. Lakini huyu hapa wa Makonde ndo mko hivyo au wa Makonde Ndio mpo hivyo jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaguna tu, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba madhara ya kijiti hayo kinaweza kukufanya ujione John Cena, mara Karim Mandonga, mara ujione Nyerere. Hiyo ndio bangi sasa, eh? Akaweka emoji zake za kucheka bana. Madhara ya bangi hayo. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini, lakini kama huja subscribe channel yetu, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.